Authority premises following a row over sand harvesting levies. The irate members of the public, led by former Kiambere MCA Martin Mwangi, demolished TARDA revenue collection kiosks, claiming the TARDA officers have been collecting sand levies from the sand transporters but have failed to give back a certain percentage of the proceeds to the community, as was agreed between TARDA and the area residents. The residents also accused the parastatal of sidelining them despite being in the area for the last 30 years.
Kilio ni mingi sana kuliko hata faida. Hakuna usaidizi yoyote imepatikana hapa kutoka TARDA wakuje. Kutoka hiyo miaka walikuja miaka ya 80s, hakuja kuwa na faida yoyote imepatikana hapa Karura.
Tumehuzunika sana, tulinyang'anywa mashamba yetu na TARDA, tukaambiwa tutalipwa na hawakutulipa pesa yote. Mchanga ndio hiyo wameanza kubeba. Wameharibu njia. County government imetudanganya, itatengenezea barabara, tujatengenezewa anything. Watu wanaenda wakianguka na njia na pikipiki. Wanawake wa huku wameharibiwa, wameanza kupelekwa na kule hatujui, wamehama familia zao. Na sasa sisi tumesema tumechoka.
The recap of our top story this hour: at least 35 people have died this morning in a road accident in the notorious Salgaa stretch of